Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mambo yanavyoendelea huko CONGO DRC. Kama unavyofahamu kwamba siku ya jana tuliletea update kuhusiana na hali ilivyo kwa Watanzania ambao wanafanya kazi ya kusafirisha bidhaa kutoka Tanzania kwenda Kongo na nchi nyingine za jirani. Hawa ni madereva wa magari yale makubwa kuelekea Kongo, ambapo wamefika kule Kongo, eneo linaitwa Goma, ambapo huko Goma bwana kuna machafuko sasa hivi huko DRC, na ni kitu ambacho kimefanya madereva hao wasimamishe shughuli zao na kujificha kwa ajili ya kunusuru uhai wao, na ni kitu ambacho kimewasikitisha watu wengi sana, hususan baada ya video kusambaa mitandaoni zikionyesha madereva hao na wafanyakazi wa maroli huko Kongo kutoka Tanzania baada ya machafuko hayo wakiwa wamejirekodi video na kuomba msaada kwa serikali ya Tanzania ili aweze kwenda kuwakomboa, maana kule kwenye machafuko kule kuna vikosi vya M23 ambao hawa ni waasi wa nchini huko Kongo, wakiwakuta wale wa Tanzania kule wanaweza wakawamaliza. So ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimesikitisha sana, lakini leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update zaidi kuhusiana na hali inavyoendelea huko Kongo. Lakini kama jana ili kupita hii clip, hebu sikiliza hapa Watanzania jinsi walivyokuwa wakiomba msaada kwa serikali ya Tanzania wakiwa wamekwama huko Kongo kwenye machafuko.
Naomba msaada jamani, huku tunakufa bunduki leo siku ya nne jamani, tuna maji,
Tuna huduma yoyote. Hao wote ni madereva
Naomba msaada, sisi tulipo hali ni mbaya, tuko Goma, tuko maeneo ya Jambo Safari. Mimi naitwa Alois Emmanuel Bebe, ni dereva wa kampuni ya RMD.
Tunaomba msaada wenu ndugu zangu, kama mnavyoona hali imekuwa mbaya, hatuna mahali ya kukimbilia, tumebakiza Mungu na nyie pia mtusaidie. Kwa jina naitwa Jafet Sylvester Hussein.
kama hivi, watu ni wengi, watu wamejificha sehemu tofauti tofauti.
Bana, mimi naonekana naitwa Musa Sadiki Hamisi, nipo Goma Airport. Hali ni mbaya viongozi, tunaomba mtusaidie.
Naitwa Ramadhani Rashidi, niko Jambo Safari hapa Goma. Hali mbaya sana, maji hatuna, chakula hatuna, tunajificha muda wote tu ni matena.
Tumetoka asubuhi watu wajaa.
Oh.
Mulika na magari.
Gari ziko nyingi tu, gari ziko nyingi, wenzetu wamejificha, wamejificha humu, wengi wamejificha, wote tunasubiri msaada. Mimi kwa majina naitwa Mapambano Idi. Sisi ndo wale wa Tanzania ambao tuko huko sehemu ya hatari. Naona tuko Goma, tuko sehemu inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma. Kama mnasikia risasi zinalia hapa, tumetoka tunatuma tu clip hii, tunarudi kujificha. Hatuna msaada wote. Tunaomba Watanzania mtusaidie, jeshi la Tanzania litusaidie, uongozi wa Tanzania mtusaidie. Tuna hali ngumu sana, tunaombeni msaada wenu.
Kama bunduki mnavyozisikia zinavyolia jamani.
Nadhani mnasikia risasi kabisa zinavyolia.
Yeah.
Naomba msaada, naomba.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa tokea siku ya jana, lakini pia kinachoendelea sasa hivi ni kwamba machafuko yanazidi kuendelea. Hatujapata notification, hatujapata update kuhusiana na Watanzania ambao wamekwama kule kama wamepata msaada au la, lakini unafuatilia ile swala kwa karibu na tutakuletea habari zaidi. Lakini pia vile vile ni kwamba hali ya machafuko inazidi kuendelea kwa sababu huko Wakongo wenyewe pia wako katika hali tete kweli kweli. Ya, kiukweli ni kwamba mpaka mitaa machafuko mitaani huko Kongo ni kwamba bado hali ni tete, lakini pia vile vile Wakongo na watu wengine tofauti tofauti kutoka huko nchini kwao kumerudi tena ile hali ya ukimbizi, watu wamebeba mali zao na kuhama eneo ambalo lina machafuko. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi, na kuna baadhi ya page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hali hiyo ambayo inaendelea, wakiwa wameandika kwamba waasi wa vuguvugu la M23 wanasema kwamba wameudhibiti mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakazi walisambaza video za waasi wa M23 wakishika doria katika mitaa mikuu ya Goma kufuatia msururu wa mashambulizi dhidi ya jeshi la Kongo siku ya Jumapili, na Kuwashuhudia makumi na maelfu ya watu wakikimbilia miji jirani. Kwa upande wa serikali ya Kongo inasisitiza kuwa bado inadhibiti sehemu za kimkakati za mji huo. Imeishutumu nchi jirani ya Rwanda kwa kutuma wanajeshi kuvuka mpaka kusaidia M23. Kigali imekanusha hilo. Umeona bwana, ni kwamba serikali ya Kongo imeanza kuwashutumu Rwanda, lakini pia serikali yenyewe sorry, ya serikali ya Kongo imeishutumu pia Rwanda kuwasaidia hao waasi wa M23, lakini Kigali wamekanusha hilo swala. Lakini pia vile vile katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, Uingereza, Marekani na Ufaransa zililaani Rwanda kwa kuunga mkono hatua hizo za Baraza la Usalama lilitaka pia vile vile Baraza la Usalama lilitaka kuondolewa kwa vikosi vya nje. Kenya imeitisha mkutano wa dharura wa kikanda huku kukiwa na wasiwasi wa vita kubwa zaidi. Baada ya saa kadhaa za milio ya risasi na milipuko katika mitaa ya Goma, makazi ya watu zaidi ya milioni 1 sasa hivi pako kimya, kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya ndani huko Kongo. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Lakini pia vile vile kuna video nyingine ikimuonyesha huyu ni askari wa Kongo akiwa amejificha, lakini pia vile vile unajua kama yeye akiwa kama askari na sehemu ya Goma tayari imeisha tawaliwa na hawa waasi wa M23, lakini na maana yake ni kwamba maaskari wengine wengi wameshapoteza maisha, lakini kuna askari mmoja amenusurika, amejificha na akarekodi video na kuisambaza mtandaoni akiwa anatoa usia kwa familia yake. Anaongea Kilingala hapa, lakini kwa wale watu ambao wanajua Kilingala basi watatusaidia kutafsiri at least hata maneno machache kwenye comment section hapo.
Masangai Kahaba mama puso Masangai Kahaba mama puso mabe Nabakashe.
Yeah, so kwa kifupi ni kwamba hali huko Kongo bado sio nzuri kwa sababu hao waasi wa M23 wameonekana wanatawala mji wote wa Goma. Kuna Watanzania, kuna baadhi ya maaskari pia wa Kongo wako matatani. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.